Allahumma salli wa sallim alayhi salawatu rabbi wa salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutufikisha mahala hapa, lakini pia nashukuru kwa kupata nafasi hii kwa mlezi wetu Sheikh Hassan. Ametutanguliza vijana wake, si kwamba tunajua sana, bali anatutazama pale ambapo tutakosea aweze kuturekebisha, ili katika safari hii ya dawa tuweze kuitengeneza vizuri na sote kwa ujumla hapa duniani tuweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimesimama kwa kuyakamilisha ya ndugu zangu ambayo wameyasema ndugu, lakini mwisho tufahamu kuna madhara yanayopelekea kuvunjwa undugu. Hapa ndipo ninapotaka nisimame. Tusipoyajua madhara yanayopelekea undugu wetu kuvunjika, hata tuambiwe nini hatuwezi kufahamu. Na siku zote unapokuja duniani, ukija duniani lazima uchukue tahadhari, kwa sababu ni mahala ambapo hata yule mtoto mchanga anaelewa kwamba duniani ni sehemu hatarishi, na ndiyo maana mtu anapozaliwa akitoka tu kwenye tumbo la mama yake analia. Kilio hiki akishakuwa na akili anakisahau, na ndio kule Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, sisi tumempa heshima mwanadamu, lakini mwanadamu ameivua heshima yake mwenyewe kwa sababu amesahau namna ya kuishi duniani. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura 114 ambazo sisi ndio mwongozo wetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ndani yake kuna sura inaitwa Suratul Mumtahina. Hii Mumtahina, hata Kiswahili unaona kama kuna neno mtihani, yaani kwamba duniani sisi tumekuja kupewa mtihani. Mtihani huo kuna uwezekano ukafeli au ukafaulu. Sasa wanandugu nao wanatakiwa waelewe, kwa sababu wamekuja duniani lazima watapewa mtihani. Mtihani huo kuna uwezekano ukafeli au ukafaulu, kwa sababu hakuna aliyetoka kwenye mti. Katika sura hii Mumtahina, Allah aya ya mwanzo anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaykum bil mawadda. Mtihani huu Allah anatupa tahadhari, duniani huko kuna maadui zangu. Ingawaje watu wengi wanafikiri adui wa Allah ni shaitani peke yake, kuna binadamu pia ni maadui wa Allah. Hao msiwapelekee mapenzi yakakupelekeeni mkasahau taratibu niliyokupangilieni kuishi nao duniani. Ukitazama hii sura, maadui wenyewe ni kina nani? Al-Qur'an yufassiru ba'duhum ba'd. Qur'an ina desturi ya kujitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Alipoanza Allah na aya hii, mwishoni akawataja maadui wenyewe, akawaita hao hao amenu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Mwisho wa hii sura anatuambia tusiwaelekee, tusiwaelekee. Kuna watu hawa ambao ni hatari.
Watu wenyewe ni wapi? Wamewasahau watu makaburini. Nasema Kiswahili fasaha ili watu hawajue watu wamewasahau makaburini.
Sallu ala nabi.
Msiwaelekee wale ambao wamewasahau watu wa kaburini. Hawa wamepewa sifa ya ukafiri. Hawa ni watu wabaya. Mkiwaelekea watu wa sampuli hiyo, mtawasahau watu waliotangulia mbele ya haki, na huu ndio msiba tulionao zama za sasa. Na ndio maana haya mambo yanaonekana ni hatari na inapiga hatua leo, mtu ndugu yake baba mmoja mama mmoja, kwa sababu wamefanya jambo kama hili, wametumia gharama, ndugu na anaonekana hana maana. Sasa hii ni hatari, Allah wametukataza. Hawa wamewasahau ashabul qubur, watu wa makaburini, hawana sifa hata ya kwenda kuwazuru. Sheikh wetu ambao ametuambia baadaye tunaenda ziarani, jambo ambalo Mtume alisema wazi, kuntu nahaitukum li ziyarati al-quburi, nilikuwa nimekukatazeni kwenda kuzuru makaburi. Falana fazuruha, hivi sasa nendeni mkayazuru. Kwa nini? Tudhakiru akhiratikum, inakukumbusheni nini? Akhira yenu. Sasa leo kuna baadhi ya watu hawa hawaishi, mtu anadunda kwenye haya maisha, tena wakati mwingine anaishi kwenye nyumba ya baba yake na mama yake waliojenga, na anachukua kodi. Wallahi wa billahi, mpaka leo kaburi la mama yake na baba yake hajui kabisa. Pengine tunao ndani na yuko biza na kwa nyumba yangu nipe kodi isizidi hata tarehe 2. Nyumba alijenga na baba yake na mama yake. Kule kuna mtu ambaye amemzika, ndiyo mwenye nyumba, kwa sababu kisheria hakuna mwenye nyumba duniani. La yamliku ibn adam illa qit'ata ardhin tudfanu fihi, hakuna anachomiliki mwanadamu isipokuwa kipande cha ardhi ambacho wewe utazikwa, ndio anachomiliki. Yaani kile kipande chako ambacho utazikwa kile ndio unachomiliki, lakini majumba, mashamba sio cha kwako. Sasa mzazi wako alichomiliki ndio ile kaburi lake. Wakati mwingine kule makaburini kuna watu wanafanya ushirikina, kuna watu kule kuna mipira ya ajabu ya zinaa, kuna watu kule wanaenda kufanya uchafu wa zinaa kwa sababu hayasafishwi yale makaburi. Watu wanatandika kanga, wanaziniana kwenye kaburi la mzazi wako, wewe umekaa kule unakula kodi ya mzazi wako. Na hata 50,000 kutoa kusema upeleke angalau msikitini ununue umeme, ile nyumba inakuachia mzazi wako, ili nalo kwako limekuwa haramu. Sasa watu wa sheria wanakuambia katika maneno yao, ma yuaddi ila halali fa huwa halal, lile ambalo linakupelekea wewe kwenda kwenye halali, jambo hilo ni halali, bila aksi kinyume chake. Lile ambalo linakupelekea wewe kwenye haramu, jambo hilo pia ni nini? Sasa haya yanakupelekea kwenye haramu, haya yanakupelekea kwenye halali. Sasa moja katika kitu ambacho kinapelekea watu udugu wao kushikana, wallahi ni kuwakumbuka wale waliotangulia mbele yao. Na ndio maana hata wazee wetu zamani ilikuwa watu wanafanya kazi, huyu yuko Morogoro, huyu yuko wapi. Tazama tu hapa, mimi ni Mpemba lakini niko hapa. Huyu ndugu yangu Mrangi yuko hapa, Sheikh Hassan kutoka Kigoma yuko hapa, na Wanyamwezi wapo. Kilichotuunganisha ni nini? Ni dua ambayo maelekezo haya ametupa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili linatupelekea kwenye halali. Sasa tusidanganywe na mfumo wa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maadui wa Allah si shetani peke yake, hata binadamu pia ni shetani. Leo inafikia hatua kweli, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo alitoka na mama yake akaenda kulizuru kaburi la baba yake. Alipolizuru Mtume akarudi njiani, mama yake akafa. Alipokufa Mtume ndo alishiriki kuchimba kaburi la mama yake, akamzika mama yake, akarudi akakaa. Baadaye yuko pamoja na masahaba wake, Mtume alitoka akaenda kwenye kaburi la mama yake, akalizuru kaburi la mama yake. Mtume amesimama pembeni, kuna kaburi la mama yake, Mtume analia mpaka ile sehemu aliyosimama imeroa kwa machozi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabki liajli ummihi, lakini wewe moyo wako ni mgumu, hujawahi kutoa machozi kwa ajili ya mama yako.
Alafu leo tukae tukwambie wewe ni wa maana, tukae tukuone wewe wa maana. La yadkhulu ljannata qati'u rahimin, haingii peponi mtu mwenye kukata udugu, hata uwe na mali, hata uwe na nini. Wa in haja wa in sama wa in sala, hata kama utasali utaenda hija, lakini tabia yako ni kuwakata ndugu zako, eti kwa sababu unaona kama ni malofa malofa, wewe huingii peponi. Nani leo kawakata ndugu zake? Nani leo hana habari na ndugu zake? Leo mpaka wazazi wetu wasahau. Leo imefikia hatua leo wazazi wetu wametuachia vitu vya maana, lakini tunavipeleka wapi? Na ukitazama sasa hivi Baitul Mali Muslimina, yani zile wakfu zilizotolewa ni miaka 90 sasa ni kurudi nyuma, lakini si 2000 tunaojifanya ndio tunaijua sasa hivi hakuna wakfu, hakuna wakfu, ni mjanja mjanja. Kwa nini imani hatuna? Tunakumbushana wenzetu wamefanya jambo kubwa, wallahi wanatakiwa kupongezwa, kukaa pamoja kuandaa jambo kama hili si mchezo. Na siku zote hata ile sadaka, mashehe wanakuambia msikitini, tutoe sadaka, tutoe sadaka ile tunayoitoa ile, basi pale Allah amekuongoza kwenye kheri. Ukizuia kuitoa sadaka kwenye kheri, ukitoka nje, shetani atakutafutia jambo la maasi, utoe pesa hiyo. Ndio unamkuta mtu kashindwa kutoa 2000 msikitini, akitoka nje anakwenda kumuhonga mwanamke 50,000 na samahani juu, tena pesa hiyo hairudii. Lakini wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Haya maneno kama ya kuchoma ni sababu mimi ni mtu wa
Sallallahu ala Muhammad.
Sisi tunakuja Bukene hapa leo tunasafisha na usiku pia tutamtangaza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Sheikh Hassan nakuomba shehe wangu, hili hujaniagiza, lakini naomba kwa umma huu uliokusanyika hapa, zile dispensa tunazojenga Mwanza, mama yetu tuko naye, tumtafutie hapa jambo hili. Ndio la mwisho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.